Hapa tuko katika eneo la Fuoni Kibondeni na hii ni kambi ya KVZ na hapa ni eneo maalum ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kuchinjwa. Tunaambiwa takriban mifugo ng'ombe ambao wamefikishwa hapa takriban 200 watachinjwa hapa kwa ajili ya kutekeleza ibada hii ya kuchinjwa, lakini taratibu za kiafya lazima zifuatwe. Niko na Daktari Ali ambaye yeye kutoka idara ya mifugo. Daktari, salamu alaikum.
Salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah, nashukuru.
Uzima upo?
Uzima upo mwingi tu kwa siku ya leo.
Karibu sana, tuambie nyinyi idara ya mifugo nini hasa mnafanya hapa?
Sisi kikawaida idara ya maendeleo ya mifugo tunafanya ukaguzi wa nyama na lengo kubwa ni kulinda afya ya mlaji. Lakini ukaguzi wa nyama kawaida tunakuwa tunafanya kabla ya mnyama kuchinjwa na baada ya mnyama kuchinjwa. Lengo ni kuhakikisha kwamba mnyama anakuwa na sifa stahili za kuweza kuchinjwa. Kabla ya kuchinja tunakuwa tunamwangalia aidha ana present magonjwa au la, lakini baada ya kuchinjwa yale magonjwa ambayo hatumeshindwa kuyagundua wakati wa mwanzo, basi tunaweza kuyakagua wakati wa ukaguzi unaofuata. Na lengo kubwa ni kuweza kugundua yale magonjwa ambayo yanaweza yakatoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu.
Na kitu gani hasa ambacho mnazingatia kwenye maeneo maalum ambayo mmeyatenga kwa ajili ya uchinjaji? Kwa sababu tunajua hapa sio machinjio, hili ni eneo maalum tu ambalo ni tengefu kwa ajili ya tukio maalum kwa siku ya leo.
Kikubwa ambacho tunazingatia kwanza ni usafi wa eneo zima, na ukiangalia eneo wamejitahidi katika kuhakikisha kwamba wametunza mazingira, lakini lile eneo ambayo mnyama haswa anachinjwa basi kuwe kuna mazingira safi, kuwe kuna flow nzuri, kuwe kuna drainage nzuri ya maji, lakini kuwe kuna maji ya kutosha ili kuhakikisha kwamba nyama ambayo inachinjwa iwe safi, lakini iwe na salama, iwe salama.
Msisitizo wenu mkubwa ni nini? Kwa sababu leo tunajua mifugo mingi sana inachinjwa na hapa ni sehemu ya kwanza tumetembelea, najua tutaenda na sehemu nyingine kuona nini hasa mnasisitiza kwa watu wengine ambao wanategemea kuendelea na zoezi hili.
Kikubwa ambacho tunasisitiza ni usalama wa afya za wanadamu, na huu unatimizwa pale ambapo hususan katika hili zoezi kukagua wanyama kabla na baada ya kuwachinja ili kuweza kuhakikisha kwamba nyama ambayo tunaila tuwe na usalama wa kuila ile nyama.
Hapa niko na meya mstaafu ambaye yeye ni mwenyekiti sasa hivi wa huduma hizi za jamii. Karibu sana mkuu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah, barakatul Eid.
Alhamdulillah, min alfaizina.
Na kwako pia bwana.
Allah tufanyie pesa.
Nini hasa ambacho mnakifanya kwenye maeneo haya maalum kwa kushirikiana na idara ya mifugo?
Mimi ni mwenyekiti wa huduma za jamii jiji la Zanzibar. Kwa mashirikiano makubwa ya kamati yangu ya huduma za jamii pamoja na idara ya mifugo na idara nyinginezo ambazo zinasimamia chakula ZFDA na taasisi nyingine za maafa na nyingine, tumeamua kwa umoja wetu kuungana kwa awamu hii tuonyeshe jambo la mfano kwamba hili zoezi tusiwachie wenzetu peke yao, kwa sababu ni jambo kubwa linaipa sura nchi yetu, lakini pia ni ibada. Kwa hiyo tumesema tuje tushirikiane kuona tunapeana mawazo gani yafanyike, manake kitoweo ambacho kinaandaliwa katika ile eneo basi kiweze kupatikana kitoweo kizuri kisafi, lakini pia tunazingatia zaidi ukaguzi kuhakikisha tunadhibiti magonjwa yote ambukizi ili asije akaja kaingia katika ardhi yetu ya Zanzibar. Mpaka sasa hivi alhamdulillah hali ni nzuri. Kwa hiyo ni hivyo tunashirikiana na wenzetu kuhakikisha tunawapa mashirikiano hili zoezi litakapomaliza ya siku 4 za watu wakimaliza kuchinja, basi tuweze kupata jambo jema kwa kisiwa chetu cha Zanzibar.
Nini hasa binafsi wewe mwenyewe umekipenda?
Nilichokipenda cha kwanza ni namna ambavyo eneo lilivyo liko safi, sakafu yake iko nzima, yani safi kabisa ukilinganisha na machinjio mengi, sakafu haiko nzuri. Lakini hali kadhalika maji mashallah yanapatikana kwa wakati. Wasafishaji, ng'ombe akisha kuchinjwa tu hapo hapo watu wanasafisha kwa wakati, ng'ombe anachunwa katika mazingira mazuri, watu wote wamevaa viatu vizuri vile ambavyo vinatakiwa kuingia mule, tofauti na kipindi cha nyuma. Watu wamevaa mavazi ambayo yanaendana na zoezi zima la uchinjaji. Watu kiukweli wanapendeza, hakuna mtu hata mmoja unamuona kwamba kuna damu labda imemganda. Kwa hiyo mimi niseme kwa upande wa hapa tulipofika KVZ wamejitahidi sana katika swala hili la kuandaa swala la uchinjaji wa sikukuu hii.